Nataka kuambia tu, ulinipatia nafasi ya miaka 5. Tumekuwa kwa ofisi sasa karibu miaka 2.5, kidogo imeongezeka na mwezi hivi. Lakini mara nyingi ukisikia cheche utafikiri nimekuwa gavana miaka 10. Hii miaka 2.5 watu wajiangalilie ni mambo mangapi tumefanya kwa hii kaunti. Nilipoingia Mtwapa yenyewe ilikuwa ina dispensary, jengo ilikuwa imejengwa haijamalizika pale na serikali kuu. Nikamaliza. Leo hii Mtwapa tuna vitanda 80, tunazalisha, tunapasua watu. Huyu amesimama hapa Kamlesh alifanyiwa upasuaji wake Mtwapa, na wamama wanaotaka kuzaa, wanaotaka kufanyiwa matibabu wanaenda siku hizi Mtwapa, hawana haja ya kwenda Kilifi. Vile vile tumebadilisha Malindi, tumemaliza Marafa na tukaifungua, na hivi karibuni tutapanua pia hii hospitali ya Mtwapa. Tunajadiliana wafadhili fulani na sisi wenyewe tuweke pesa pale St. Luke's Hospital. Tayari tumetenga milioni 300 kufufua hospitali ya Kaloleni ya St. Luke's. Mariakani hospitali mpya ile ya emergency, outpatient na accident wing, contractor tayari yako site, hospitali tayari imetoka iko juu. Kilifi County tuko ghorofa ya pili kujenga county headquarter ya kwanza toka ugatuzi ufike hapa Kilifi County. Pale Kilifi hospitali wale mnaenda saa hii, ile hospitali ya zamani tumeifunga, mmeona imefungwa, tunaibomoa yote, tunajenga hospitali mpya ishikane na ile hospitali ile ingine pale, ili tuwe na hospitali bora hapa kwetu kaunti ya Kilifi na vifaa vya kisasa. Kwa hivyo mtu akisema hana macho na haoni, ndio mimi wanaambia hata kama ni binti kiziwi, najua hata ukiwaambia I love you hakusikii. Kwa sababu hana masikio. Kwa hivyo pengine umguse umwambie wampenda. Lakini ukimwambia wampenda na hana masikio ni kiziwi, utakuwa unapoteza wakati. Lakini nataka sisi tushirikiane, tukubaliane sisi. Ajenda yangu nikiwa gavana, mlinipatia nafasi nifanye kazi. Na nafikiri saa hii nikianza kwenda kwa mikutano na mazishini kupiga kelele, hata nyinyi mtanishangaa mseme, ah, huyu gavana tulimchagua yeye kila siku ni kelele, si afanye kazi yake. Ndio mimi naachia wale watu wengine wote kwa sababu hawana kazi wafanye kelele. Mimi mlinipa kazi, wacheni nifanye kazi. 2027 tutakutana tujadiliane yale nimeweza kufanya kwa miaka hiyo 5 kama gavana, na nyinyi mtaamua. Nikisema nataka kipindi ile ingine ya pili, mtasema umetosha kuendelea. Lakini sasa hivi si wakati wa kelele. Wa kelele mnawajua, nawachia kazi hiyo. Kama sauti zimepungua, mtaniambia nanunulie speaker upige kelele zaidi.